Ndugu zangu katika iman, antum tafarahuna fi yaumi lidi biabaikum wa ummahatikum, nyinyi mtafurahi hii siku ya Idi mkiwa na baba zenu, mkiwa na mama zenu. Wataanasuna biazwajikum wa abnaikum, na mtafurahi siku ya Idi mkiwa na wake zenu, mkiwa na watoto wenu. Wa ikhwanikum wa asdiqaikum, mutafurahi mkiwa na ndugu zenu pamoja na marafiki zenu. Wasatajtamiuna ala mawaidi taami washarab, na mkitoka hapa mtakwenda kuzizunguka meza ambazo kwamba ni za vyakula mbalimbali, za vinywaji mbalimbali. Min fadlikum, kwa hisani yenu. Tadhakkaru liyatama, ebu wakumbukeni mayatima. Alladhina la yajiduna hanana alabai wal ummahat, ambao hawapati mapenzi ya wazazi wao wa kiume na mapenzi ya wazazi wao wa kike, wamepoteza wazazi wao mayatima kama hawa. Tunapokwenda kusherekea, tukawa tunakula vyakula mbalimbali, tukawa tunasherekea na furaha aina mbalimbali, hebu wakumbukeni mayatima. Yatima ambaye ni jirani yako uko naye, umeamka umekuja kwenye viwanja vya Idi, wallahi haukumkumbuka yatima. Je, yatima huyu kalalaje? Je, yatima huyu kaamkaje? Lazima ile furaha yetu tuweze kushea na wale ambao kwamba ni mayatima. Watadhakaru al-abaa wal ummahat, na muwakumbuke kina baba na wale kina mama, alladhina faqadu abnaahum, ambao wamewapoteza watoto wao wa kuwasaidia. Leo mzee wangu una mtoto wako ambaye ana kazi nzuri. Leo mzee wangu una mtoto wako ambaye ana biashara nzuri, tayari amekuandalia mandhari yako, tayari amekuandalia furaha yako. Kama ni nguo kakununulia nguo mpya, kama ni chakula amekiandaa chakula ambacho unachokipenda, kama ni sehemu ya kwenda kutembea, tayari mzazi yule ameandaliwa na mwanawe. Lakini kumbuka, kuna kina baba, kuna kina mama ambao wamewapoteza watoto wao, hawana msaada juu ya yoyote. Wakumbukeni, na wao wanahitaji furaha ndani ya siku ya Eid. Sio lazima baba yako awe amekuzaa, sio lazima mama yako awe amekuzaa. Yule ambaye ana rika la baba yako, yule ambaye ana umri kama wa mama yako, yule ni mzazi wako. Ukimuona ya kwamba hana msaada katika jamii, na wewe Allah jalla fiula amekujalia uwezo, wallahi simama na mzazi kama yule, simama na mama kama yule, simama na mjane kama yule, hautokosa fadhila na ubora mbele ya Allah jalla fiula. Tadhakkaru man faqada ta'ama arrahati wal istiqrar, wakumbukeni wale ambao hawajaonja ladha ya amani, ladha ya utulivu. Leo kuna wazazi wamekuja kuswali Idi hapa, lakini wallahi nyumbani hawana chochote, wakirudi ya kwamba watakwenda kusherehekea kama wanavyosherehekea watu wengine. Akiingia nyumbani, nyumba inamkaribisha. Kitu kikubwa ambacho kipo ndani ni yale maji, ima yachemshe, ayatie majani, atie sukari, aweze kunywa na yeye aseme alhamdulillah. Lakini jirani yake wallahi, kuna maandazi, kuna kababu, kuna kaimati, kuna viazi, kuna sambusa, jirani yako unashindwa kumkumbuka. Haya ni masikitiko makubwa, ikhwatal iman. Qala jalla wa ala fi kitabih, Allah amesema katika kitabu chake, in ahsantum ahsantum li anfusikum, pindi ummati Muhammad munapokwenda kuufanya ule wema, munafanya wema kwa ajili yenu. Unapofanya ule msaada kwa mwanadamu mwenzako, ule ni msaada kwa ajili yako. Kwa sababu gani? Unaitengeneza akhera yako.
Kile unachokitoa hakiendi bure, unakwenda kukikuta mbele ya nani? Allah jalla fi'ula. Wama tuqaddimu lianfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, unachokitoa utakikuta mbele ya Allah. Na wakati huo waonyeshwa ile nyama yako ya mbuzi robo, ile nyama yako ya mbuzi ambayo ni nusu, tumekujengea pepo yako ndiyo hii. Wallahi utatamani lau ningenunua mbuzi mzima niweze kumtoa sadaka kwa ajili ya Allah jalla fi'ula. Lakini leo wanadamu wanaamini kile wanachokiona, kile ambacho hawakioni wala hawana imani nacho, na hii ndiyo imani kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Waumini wa kweli ni wale ambao wanaamini ghaib, wanaamini kitu ambacho kimefichwa na Allah jalla fi'ula. Kaangalie Suratul Isra aya nambari 7.